Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa vita baina ya Rais William Ruto na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta vinaonekana kushika kazi tena. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuweza kumpunguzia mgao wa fedha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo imesemekana kwamba Rais William Ruto ameweza kupunguza shilingi milioni 99 kwa bajeti ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo hapo awali Uhuru alikuwa anapokea shilingi milioni 646, lakini sasa atakuwa anapokea shilingi milioni 547 kwenye bajeti hiyo. Hayo yanajiri baada ya ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kulalamika ikisema kwamba Ruto hajakuwa akitoa pesa za kuweza kusaidia ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na sasa imebainika wazi kwamba Ruto ameweza kupunguza mgao huo hadi shilingi milioni 547, ambapo ameweza kupunguza shilingi milioni 99. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254, lakini ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba hatua ambayo Rais William Ruto ameweza kuichukua ya kuweza kupunguza mgao huu wa fedha ni ishara kwamba vita vyake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta vinaendelea, ama unafikiria kwamba Ruto ameona kwamba serikali yake haina pesa na ndio maana ameamua kupunguza bajeti hiyo? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254, na kama hujashare pia hakikisha kwamba umeshare ili upate habari motomoto pindi zinapotukia.